إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ويا أيها الإخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Wapenzi waumini, tunastahiki na ni wajibu na ni haki kumshukuru Allah tabarak wa taala kule kutupa pumzi na akatupa zawadi hii ya wakati tukaweza kukutana tena katika nyumba yake hii tukufu ya Allah tabaraka wa taala, ikiwa lengo ni kuyazingatia maneno yake Allah tabaraka wa taala na kukumbushana malengo yetu katika ardhi hii. Kama niliwahi kusema, mwanadamu maisha yake ni sehemu nne, anapitia stage nne, na kila stage ni fupi kuliko nyingine. Maisha yetu tunaanza kwenye ndani ya tumbo la mama miezi 9, lakini alafu tukitoka tukiwa juu ya mgongo wa ardhi, umri wetu unaenda ilivyo kawaida miaka 60, 70, japo ni katika nyongeza, wengine hufikia 100, 80, tukadirie miaka 100. Lakini kama alivyotubainishia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu kawaida ni kati ya miaka 60 na 70. Alafu unakwenda stage ya tatu ambayo ni maisha ya barzakhia, ukiwa ndani ya ardhi. Haya yanakuwa marefu kuliko haya ya juu ya mgongo wa ardhi. Tukiwaangalia ndugu zetu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka leo wameshapitiwa na miaka 1440 na kati, na hatujui mpaka lini, kwa sababu ila qiyami saa tutakaa kwenye ardhi miaka mingapi? Ni 100,000, ni 1,000,000, lakini ina limit, ina kiwango, hukai milele. Lakini maisha ya nne ni maisha ambayo nayo ni marefu zaidi kuliko yote haya matatu, kuliko yale ya ndani ya tumbo, juu ya mgongo wa ardhi, yatashinda yale ya ndani ya ardhi, chini ya ardhi. Ni maisha ambayo ya akhira, khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama, ni maisha ya milele ambao hakuna tena kiwango fulani cha maisha, unlimited life.
Ni maisha ambayo atabahatika kuishi vizuri, basi atasherehekea, kwa sababu ndiyo maisha, ndiyo makao mazuri na sehemu nzuri ya mtu kujiandaa kuishi ni maisha ya akhira. Allah tujalie ni wenye makao mazuri katika maisha ya akhira. Kwa ajili hii ni lazima kila mu'min ajue kwamba sehemu niliyonayo ni mapito tu, lakini ipo sehemu ya muhimu ambayo kama kwamba hapa nilipo ni kutengeneza yale maisha ya kudumu. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba la akhira. Unapanda hapa, unapalilia, unafanyaje? Lengo ni upate mavuno yatakayokusaidia wapi? Akhira. Hii iwe ndiyo akili ya mumin, atafautiani na mtu mwingine katika kuishi duniani. Chochote anachokifanya ajue kwamba mimi nafanya haya kwa muda, lakini muda huu mfupi unifanyie wepesi niweze kuishi maisha mazuri ya milele kule ninapokwenda. Allahu tabarak wa taala aieleza dunia katika Qur'ani kwa mifano mingi, lakini akwambia kul mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Kul, waambie Muhammad alayhi salatu wassalam, apewa amri hii na Mola wake atuambie sisi, mata'u dunya qalil, starehe za dunia ni chache sana. Kwenye aya nyingine asema fama mata'u dunya fil akhirati illa qalil, haikuwa starehe za dunia katika akhira, katika maisha ya akhira, ila ni starehe chache sana. Basi waambie kwamba hizi starehe za dunia ni chache sana, wal akhiratu khairun liman ittaqa, lakini akhira ndiyo bora ya mtu kutengeneza starehe zake, azitengeneze starehe za akhira, kwa sababu ni bora kwa wale wenye kumwogopa Allah tabarak wa taala. Akhira ni mzuri kwa wale watakayemwogopa Allahu tabarak wa taala. Kama Qur'ani ya kufundisha, jitahidi katika dunia hii kwa chochote, kwa hali yoyote, uwe mcha Mungu, uwe ni mtu unayemwogopa Allah. Na ucha Mungu umeelezwa aina tofauti, lakini ufupi wa ucha Mungu ni pale kuwa wewe maisha yako unalolifanya wamuuliza Mola wako, utaridhika nalo hili? Chochote unachoacha kufanya, basi unamuuliza Allah tabarak wa taala, hiki umeridhika nisikifanye, hiki umeridhika nilifanye. Kwa maana maisha yako, barabara yako, tochi yako ni wahi. Fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Allah sema fastamsik, shikamana, billadhi uhiya ilayk, na kila lile ambalo umeletewa nalo wahi. Kwa maana matendo yako yawe yanaenda na kitabu na sunna. Unachokifanya wajiuliza, hapa kuna maamrisho ya Allah, hapa kuna maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona kwamba hili ninalolifanya litamridhi Allah, basi wewe endelea kulifanya, kwa sababu unatakikana manhaji yako ya maisha yako iwe ni wahi. Na ndiyo Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alipoieleza takwa, aliieleza kwa maana hiyo, asema takwa, kumwogopa Mungu ni mambo manne.
Wewe utakaposimama kwenye mambo manne ndio utakuwa umemwogopa Allah tabarak wa taala. Jambo la kwanza akasema attaqwa alkhawfu min aljalil. La pili walamalu bitanzil. La tatu waridha bilqalil. La nne walistidadu liyaumi arrahil. Ucha Mungu umekusanyika kwenye mambo manne. La kwanza ni kumwogopa, alkhawfu min aljalil, ni pale kuwa una uoga wa kutomkasirisha Muumba Allah tabaraka. Kumwogopa Allah si kama kuliogopa gari linalokuja kasi, au kumwogopa simba msituni, au kuogopa magonjwa. Hapana, Allahu tabaraka wa taala ni mnusuru wako, ni kipenzi chako, ndiye anayekuhami katika maisha. Tumemweleza Allah hapa nadhani juzi kwamba Allah ni mlezi wetu. Allahu tabaraka wa taala ni mlezi wetu. Kila mtu huwa hataki kumkasirisha mlezi wake, hataki kuwa mbali na mlezi wake, kwa sababu atakosa huduma nyingi anazozipata. Mtoto mchanga akitenganishwa na mama anafanya nini? Naam, mtoto mchanga akitenganishwa na mama anafanya nini? Kwa nini aliye? Kwa sababu mama ndiye mlezi wake, atayakosa mahitaji anayoyapata kwa nani? Kwa mama. Sasa sisi tukisimama katika swala zetu tunamwambia Allah alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru. Sifa njema zote ni za Allah ambaye ni mlezi wa viumbe vyote. Kama umekubali kuwa Allah ndiye mlezi wako, mbona mtoto hataki kuwa mbali na mlezi wake? Wewe huoni dhiki kuwa mbali na mlezi wako Allah? Itakuwa nani mwenye hisia mzuri, wewe na mtoto wako? Mtoto wakati wote atakakuwa karibu na anayemlea, lakini wewe umekubali kwamba Allah ni mlezi wako na wewe unajitenga mbali na yeye, umekuwa kihisia, wacha akili, hata kihisia mtoto ana hisia mzuri kuliko wewe mzazi. Sasa ndio Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema alkhawfu min aljalil, ni uwe na uoga wa kutokuwa mbali na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Na vipi mtu atakuwa mbali na mlezi wake? Pale atakapomudhi. Wewe ukimkera babako hamwezi kuwa karibu. Wewe ukiacha kumtii mzazi wako hamwezi kuwa karibu. Hivi hivi utakavyomwasi Allah ndio utakuwa. Sasa muumini anayetaka ucha Mungu lazima wakati wote awe na uoga wa kutofanya mambo yatakayomweka mbali na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Allah ndiye mpenzi wa walioamini, Allah ndiye mnusuru wa walioamini. Huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Allah ndiye mnusuru wetu. Kwa hivyo kila muumini lazima amtegemee Allah tabaraka wa taala. Wewe ukijiweka mbali na Allah hutoweza kuzipata neema za Allah. Malengo yako ya riziki ukamweka kando Allah, hutobarikiwa katika riziki utakayoipata. Kuna mabwana wawili walikuwa wakifanya kazi sokoni, kazi wako kwenye soko kitengo cha matunda, wakapata tenda ya kupeleka matunda kwenye nyumba ya mfalme. Lakini hawa mabwana waliendelea mwisho mpaka wakafika kwenye uzee. Walipozeeka, sijui niseme bahati mbaya au ni mzuri, wote wawili wakawa vipofu. Marafiki waliopata tenda moja na wakapata mtihani mmoja usiku, wakawa vipofu. Hali ya maisha ikawa sasa Hawana tena uwezo wa kufanya biashara, mambo yamekuwa magumu. Katika kutafuta mbinu ya kujikimu kimaisha, mmoja akamwambia mwenzake, kwa nini tupoteze wakati? Sisi tuna fursa nzuri. Fursa gani? Unajua sisi tukipeleka matunda kwenye nyumba ya mfalme, ndiyo basi tuitumie fursa hii. Yule mama yule queen pale nyumbani anatujua sisi ilikuwa watumishi wake, twende tukamwelezee hali zetu, akituona atatusaidia. Kwa nini tuumie bwana? Twajulikana kwenye nyumba ya mfalme. Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Safara ukaanza, wakaenda wakasimama kwenye geti ya nyumba ya mfalme. Mama ametoka na wafanyikazi wake, akawapata wale mabwana wawili. Kina nani hawa? Bodyguard wake amwambia mama, waangalie vizuri, umewasa siwakumbuki. Amba hawa si ndio walikuwa wakituletea matunda hawa? Ah, maskini wamekuwa vipofu. Asema ndio. Akamwambia karibuni sana. Asemeni, mna haja gani? Mwataka nini? Mmoja akasema ile fursa ndio ishafika sasa. Akasema tunachotafuta, nasalullaha min fadlihi, tunamwomba Allah fadhila zake, atumiminie fadhila zake. Mama akataka na yule mwingine, na wewe wasemaje? Yule akaona ah, huyu mama hakukomenti kitu hapa, labda hakufurahia na hii statement yake, ngoja mimi nimpambe mama sasa. Akasema as'alullaha min fadli zawjati almalik, namuomba Allah nipate fadhila za nani? Bibi ya mfalme, nipate fadhila za bibi ya mfalme. Akili yake inamwambia huyu mwanamke ukimsifu basi mambo ya, akaiondosha ile direct kwamba ataka fadhila za Allah, ataka fadhila kutoka kwa bibi ya mfalme. Yule mama akarudi ndani na mmoja katika wale wafanyikazi wake, akarudi akatoa oda. Oda yake akamwambia, mmeona wale vipofu? Ndiyo. Si umesikia wewe bodyguard yale aliyosema yule? Sasa yule wa kwanza utampatia dinari 2. Yule aliyosema as'alullaha min fadli. Yule aliyomsifu mimi asema as'alullaha min fadli zawjati almalik, yule utampatia kuku, achomewe kuku vizuri, alafu na ndani aingizwe dinari 10, mwenzake asizione, atamhusudu, atakwenda kula nyumbani kuku, akifungua ataziona huko. Kwa hivyo yule atapata 2, yule mwingine atapata kuku na dinari ngapi? Na 10. Mmechoka? Mimi nimechoka zaidi jamani, kuanzia asubuhi usema. Kwa hivyo msinionyeshe mmechoka, sawa? Tulisema jana juzi hapa Muislamu atakachangamke, si ndio? Tumerudia leo eh? Wale wakamtengeneza kuku, akaweka dinari 10, akaja yule mtumishi akampatia yule alosema dinari 2, akampatia katika, akampatia yule mwenye kuku kwanza yake, na yule akipokea pokea ni kuku moto moto. Huyu mwingine naye ni vipofu, akamwekea dinari 2 kiganja. Alipomwekea zile dinari 2 zikaanguka, akaziokota tena akamshikisha vizuri. Yule bwana kuondoka, yule akamwambia mwenzake, mbona nimesikia hela? Akamwambia ndio, nimepewa dinari 2. Pumbavu sana. Yaani ameniona mimi kafa napenda kula unipa minyama, sio? Mimi sijapewa kitu bwana, napewa nyama likuku hili. Sasa ndio lini anionyesha? Yule amwambia nyamaza bana, nyumba ya mfalme hii, tusije tuka. Yule mama akatoa oda, Kila siku kwa muda wa siku 10 mtakuja hapa na mtapata zawadi yenu. Yule sasa, ni nyamaze nini bana, kwa kuwa wewe umeshika hela bana. Siwezi nyamaza. Akamwambia, basi nipe mimi ukuku, nitakupa hizi hela zangu. Sawa, nitanyamaza kama utanipa hiyo hela. Jamaa wakabadilisha mali sasa. Biashara ikaanza. Akatoa kuku akampa mwenzake, yule akampa dinari 2. Kwa nia safi kumnyamazisha ili tusifanye fujo, baada ya kupata riziki tukaja kula marungu hapa. Wako kwenye ikulu na huyu jamaa piga nduru. Wakaondoka siku ya pili, kazi ni hiyo hiyo. Akamwambia, wewe usijali, ukipewa kuku nipe mimi, mimi nitakupa dinari 2. Wakawa badilishana. Yule bwana alipokwenda kufungua kuku kule nyumbani, ndani kuna dinari ngapi? Akasema, ya Rabbi, kesho azidishe nduru zile zile. Mpango mzuri. Yule bwana wakipewa muuliza, aniambie, amwambia kawaida dinari 2 mimi. Aya, lete lete bwana. Tuliahidiana bwana. Almuslimuna ala shurutihim. Tulifanya agreement hiyo. Nikipewa kuku utanipa dinari 2 kwa siku 10. Siku ya 10 mama akaja mwenyewe kushuhudia wakipewa, ndio siku ya aga sasa. Akamwambia, haya sasa nishakutajirisha bosi. Kuanzia sasa una mtaji wa kuangalia una dinari ngapi. Kwa hivyo kuanzia leo wewe ushapata mtaji wako. Na wewe ulomleta huyu ulopata omba fadhila za Allah, pia ushapata riziki ya Allah, umeipata dinari 2 ushapata. Maana yake yule bwana akamwambia yule mama, baada ya kovu na jeraha ndani, yani sasa anza kuja kunifanyia mzaha, kwani umenitajirisha vipi kwa nyama za kuku? Akamwambia, kwa nyama za kuku. Kwani wewe hujui kuwa mimi wanipa kuku kila siku, mwenzangu ampa dinari 2? Yule mama akafikiria, akasema, subhanallah, ndugu yako ameomba fadhila za nani? Saala fadla Allahi fa'atahu Allahu fadla, ameomba fadhila za Allah na Allah akampa utajiri wake. Wewe uliomba utajiri wa mke wa mfalme na Mungu akakupa utajiri. Mwanadamu hana utajiri, utajiri mkubwa wa nani? Sijui mmenielewa? Fatawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Maisha yako tegemea Mola ambaye hafi. Mtegemee Allah tabaraka wa taala. Huwa maulakum wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ndiye mnusuru wenu, ndiye mpenzi wenu. Usipende kiumbe zaidi ya kumpenda Allah, kwa sababu kiumbe hana uwezo wa kukuondoshea shari wala wa kukuletea nini kheri. Lakini mpende Allah, Allah atamwamrisha kila kiumbe chake kikupende. Wewe utakapompenda Allah kikweli, Allah atazisakhirisha, atazidhalilisha vitu vyote vikushughulikie wewe, kwa sababu wewe umemtambua Allah tabaraka wa taala. Na hili ndilo tatizo liliyoko ulimwenguni leo. Nguvu tunaoitoa ni nyingi sana, nguvu ya mwili, nguvu ya akili, katika kufikiria vipi utafaulisha maisha yako yawe juu, yawe mazuri. Lakini nguvu inayotumika katika kumtumikia Allah na kufikiria vipi nitamridhisha Mola wangu, vipi nitajenga uhusiano wangu na muumba wangu uwe mzuri, mlezi wangu, hili limekuwa liko chini sana. Kinyume chake, twatumia nguvu nyingi, twatumia fikra nyingi, na tunakuta bado mambo ni magumu, kwa sababu mtengezaji mambo ni nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Ali Ibn Abi Talib akufundisha ucha Mungu halisi ni pale utakapokuwa wewe wajitoa na kila kwenye jambo ambalo litaleta wewe na Mola wako kuwa mbali. Alkhawfu min aljalil, unaogopa kuvunja uhusiano wako na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kila jambo unaloliona litavunja uhusiano, wewe walikimbia. Kila jambo linalojenga uhusiano na Allah, wewe walikimbilia. Wal amalu bitanzil, uchamungu halisi ni utendaji wako utategemea wahi. Usifanye vitu kwa kichwa chako, kwa sababu mwanadamu kutumia kichwa hawezi kufika kwenye lengo sahihi la ulimwengu. Waweza kufikiria zuri. Sisi tuna misemo ya Kiswahili wasema, unayemdhania ndiye si ndio? Kwa nini msemo huu? Unaweza kumfikiria vizuri kiumbe mwenzako na kumbe yule kiumbe akawa ni kinyume na wewe unavyofikiria. Nafikiri ni jana au juzi usiku wa manane nilikuwa nikisoma, nikapata habari mpya. Kuna sehemu mafuriko yamekuwa mengi ulimwenguni, au hamna habari hiyo? Sasa kuna watu mashambani huko, majirani, mmoja nyumba yake ikawa inabebwa na maji, ikabomolewa na maji usiku. Akatoka mbio yule bwana kwenye nyumba ile, akawahi kutoka salama. Akaja kwa mwenzake akabisha, nini? Amwambia nyumba yangu imebebwa na maji, nyumba za mashambani za matope. Akamwambia sasa na nyumba yangu ni ndogo, sina pa. Akamwambia nisaidie mimi chochote ili mimi nikatafute sehemu nyingine, mimi nipate usafiri, kwa sababu siwezi tena, sina nyumba tena. Yule bwana akatoa kwenye hatua shambani, akainua mto wake, akatoa kuna zile mikanda ile ya ambao inakuwa na ndani kuna zipu na nini, akatoa kwa nia safi, akatoa kibunda cha hela akakigawanya nusu kwa nusu, akamwambia tawakali. Yule bwana jicho likamtoka, akasema yani huyu unavyomuona kumbe ana hela hizi, mtamramba na hizi zilizobaki. Sasa utafanyaje? Akasema lazima nimwibie hizi. Akatoka, alafu akaenda akapiga ukele, yani wa kutisha, kama mtu amefikwa na madhara. Wale wakaona huyu, nafikiri hiyo nyumba sehemu iliyobakia imemfunika huyu. Wale wakatoka. Walipotoka, yeye akamchukua mtoto mdogo amelala, akakimbia naye, akenda akamweka nje. Mvua yanyesha, wale hawana habari, wakarudi wakaingia sehemu yao kulala. Mara wasikia mtoto wao alala, sauti ya mtoto. Ah, mtoto mdogo huyu, mbona tusikia? Wakifika sehemu yake ya kulala hayupo. Wakatoka sasa katika kumtafuta, wafuata ile sauti. Jamaa baada ya kumweka amerudi nje, angojea waingie watoke tu. Wale kutoka wamtafuta mtoto, yeye akaingia ili kuzibeba na zile hela zilizobakia. Akachukua ile hizamu, ule mkanda ule, kuchukua kuinuka hivi atoka nao, nyumba ile nayo ikaporomoka, akafia pale pale. Wale walipompata mtoto wakashangaa, huyu mtoto hajaweza kutembea, alifika vipi huku? Sasa imekuwa kitandawili.
Mtoto mdogo mchanga hawezi kutembea, vipi? Jini amemchukua nini? Mume akamwambia, wewe haya masala mengi acha, tumeshampata mtoto, turudi nyumbani. Wakija nyumba haipo, isha didimia, ishaanguka. Ikabidi sasa wao na waende kwa majirani wanusuriwe, sasa watafute mahali. Mpaka asubuhi sasa wakaja ili kutoatoa vile vitu watapata, ni mlango, madirisha. Katika watu kusaidia, mara patikana yule baba amekufa na jikanda lake la senti. Haya, hii ni mifano katika ulimwengu kuonyeshwa kwamba wewe usijidai mjanja sana katika huu ulimwengu. Alkhairu biyadi man? Biyadi llah, huwa maulakum wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ndiye mnusuru wenu, ndiye mpenzi wenu. Mkimtegemea Allah, basi tegemeo lako limekuwa sahihi, kwa sababu yeye ndiye anayepeleka mambo. Kulla yaumin huwa fi sha'n, yudabbiru al-amra kulla, yeye ndiye anayepeleka mambo yote. Ulimwengu umekuwa mzito sana kwa sababu wanadamu wamechukua nafasi ambayo sio ya kwao. Wanadamu wamekwenda zaidi kiasi wewe ndio wajipangia ndiyo kila kitu, na wewe mbele ya Allah si chochote, na uwezo ni wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kwenda vizuri katika maisha ni unachokifanya ujiulize, al-amalu bitanzil. Kila unachokifanya hapa, wapi waniruhusu nifanye hivi, maisha haya naruhusika niishi hivi? Na unachokifanya lengo kubwa iwe ni kumridhisha Allahu tabaraka wa taala. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Unachokifanya, ewe Mola, lengo langu ni wewe Allah, ndiwe mlengwa wangu, wa ridhaka matlubi, na ninachotaka ni radhi zako Allah tabaraka wa taala. Usijifanyie, usiipe akili yako iwe mbele kuliko mafundisho ya Mola wako na mtume wako, kwa sababu wao mwito wao ndio unakuletea uhai mzuri. Allahu tabaraka wa taala katika Qur'ani yasema, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini itikieni mwito wa Allah na mtume wake wanapowaita katika mambo ambayo ndiyo uhai wenu. Usalama wako ni kutekeleza amri za Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mguu wa pili wa uchamungu al-amalu bitanzil, alafu la tatu walqanaatu bilqalil au waridha bilqalil. Ukitaka kuwa mcha Mungu, kwanza unauoga kuvunja mahusiano yako na mlezi wako Allah. Pili, unachokifanya unakwenda kisheria, Mungu na mtume wameamrisha hivi. Tatu, kuridhika na kile kichache Allah alichokukadiria. Hakuna maisha ya furaha kama maisha ya kuridhika. Kule kwetu coast ya Kenya, mwamba wote kuanzia Mombasa, Malindi, Lamu, misikiti ya zamani yote ina aukafu. Ile misikiti ya zamani ya wazazi, mababu, yote utapata ina aukafu. Nyumba kadhaa wazee walitoa. Subhanallah, katika zile aukafu zilizotolewa kwa ajili ya kusimamia msikiti, ukipata historia ya wale waliotoa hizo aukafu, kuna bwana mmoja alinionyesha nyumba Mombasa ya babake. Nyumba yenyewe asema wakati huo mzee alipokuwa akatoa akajenga msikiti huu, nyumba yetu ilikuwa mlango ni gunia.
Yafunika gunia, si ndio? Haina pazia yake ni gunia, haina mlango wa haja, gunia tu. Lakini mzee amejenga nini? Leo twaweza kuwa na milioni 5, lakini hata kulipa umeme wa msikiti hatuwezi. Au si kweli? Na mwasemaje jamani? Na twasema kwamba alhamdulillah, sasa dini ipo, kuna ilmu, kuna ilmu, lakini ucha Mungu. Sasa hebu fikiria leo huyo kijana asema sisi tulikumbuka hakuna pazia za magunia. Aniambia leo ikifika Eid, gharama ya pazia za nyumba, sio nyumba yenyewe, ni zaidi ya 100,000 pazia ya nyumba yake anayoipanga. Lakini ni lazima ikifika Ijumaa kuchangiwe pesa ya maji ya umeme na kulipa maji na umeme. Umeona ile tofauti? Na ndio mmoja aliulizwa tofauti ya wale wa mwanzo na sisi ni nini? Asema tofauti yetu ni shubiri moja hii. Gap baina ya wale na sisi ni hii shubiri, sio ama inaitwa nini? Na hiyo Kiarabu. Sasa kweli hivi sisi tofauti na maswahaba ni shubiri moja? Mbona tuona masafa makubwa sana, lakini ni shubiri moja hapa. Wale yao inakuja juu hapa kifuani, yetu inashuka hapo. Umeelewana? Sisi mambo yote ni hapa, ndiye mlengwa. Wale mambo yote ni moyo ndio mlengwa. Walikuwa wakitengeneza mioyo yao zaidi ya miili yao. Sisi tutatengeneza miili zaidi ya nyoyo. Hadha huwa alfarq. Lakini nani walofika kwenye lengo? Wale walotengeneza nini? Nyoyo. Kwa sababu mioyo ndio asili ya mafanikio ya mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu mafanikio yake ni utulivu, na utulivu wa mwanadamu uko kwenye nini? Moyo. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Mwili mzima huu kuna kijinyama kimoja tu, kikitengenezeka kinyama hiki kikawa kizuri, mwili mzima utakuwa mzuri. Na kijinyama hiki kikiharibika, mwili wote umeoza, japo wajiona wewe watembea. Si mwingine, kijinyama chenyewe ni moyo. Moyo utakapokuwa umefika kwenye lengo lake, kila kitu kinakuwa chepesi. Na lengo la moyo ni imani. Kiasi utakavyoiweka imani katika moyo wako, ndivyo wewe maisha yako yatakuwa mepesi. Lakini kiasi imani itapotea, ndio utajikuta una maisha mazito sana. Hivi kile tunachoanza hii, kile tunachopata katika mapato yetu, wazazi wetu walipata kama hivi? Na hapana. Lakini maisha yao yalikuwa ni maisha ya kumjua mtu, kumjua mzazi wake vizuri, kumjua ami yake, khale yake, babake mdogo, wanajuana kama wanaoishi nyumba moja. Tatizo lao ni tatizo lako, au sio? Anamjua jirani yake, wanajuana, wanajuana mpaka misikiti wanaosali pamoja, wanakuwa ndugu. Leo hata baina ya mtoto na mzazi hawako. Ile yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ya Kiyama, sisi na advance tumeianza. Watu wanakimbiana. Mtoto aweza kuishi mwezi mzima na yuaishi mji mmoja na mzazi wake, lakini hana time akwambia muda, si ndio? Hii maisha ya mijini bwana, watu hawajui bwana. Hawajui nini? Wewe wajua nini maskini? Huyu unaosema kwamba hakuna muda wa kumuona sahihi kwa wiki hujamuona, Huyu wallahi alikuwa humaliza muda wake wa usingizi akakesha kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako, au si? Kwa ajili yako. Wewe vipi? Mbona watoto wako wawaona? Muda haukukatazi wewe kuwajulia watoto wako. Yule ni mzazi wako. Bwana mmoja alienda kwa mwanachuoni akamwambia, ni muda gani atakikana mimi nimuone mzazi wangu anione? Yule mwanachuoni akamwambia, wewe watamani watoto wako waone mara ngapi kwa siku? Asema mara zote. Akamwambia basi na mamako atamani akuone mara zote. Ni kweli si kweli? Lakini nini limefanya watu wakawa katika hali hii? Twakimbiana mpaka familia. Ni kwa sababu hapa pameanza kuwa patupu. Kila pakikosa kitu cha imani hapa ndo unakuta mambo yanakuzidi, na mambo ni yale yale. Tutakapoishi na maisha magumu, wacha watu wengine. Iangalie nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha amwelezea mtoto wa dadake Abdullah bin Umar, aelezewa habari hii na Aisha radhiallahu anha, ambaye Abdullah Aisha ni khale yake, ni mamake mdogo. Amwambia, mwanangu Abdullah, tulikuwa tukiishi mwezi tukauona, tukakaa mpaka ukaandama mwezi mwingine, tukakaa mpaka mwezi mwingine. Kwa miezi mitatu nyumba yetu haijawashwa moto, hakuna kufuka moshi, kwa maana hatujawahi kupika kwa miezi mitatu. Nyumba za Mtume alayhi salatu wassalam, miezi mitatu hakujawahi kupikwa. Abdallah akamwambia khale, basi mlikuwa mkila nini? Asema al-aswade, maji na tende tu, kwako mkate na blue band juu, si ndio? Na jam sijui na nini. Tena wasema mimi sipendi kula bila fruti mezani, lakini wasema da, haya maisha yatupeleka mbio. Wapelekwa mbio na kukosa imani, upelekwi mbio na maisha. Imani yako ndio imeenda chini, ndio uenda mbio. Mwasemaje? Raha ya maisha ni kumleta Allah kifuani, kwa sababu utakachofanya utajiuliza, na Allah yuaridhika hivi ninavyoishi na wazazi wangu? Allah yuaridhika ninavyoishi na majirani zangu? Allah yuaridhika ninavyoishi na maskini? Allah yuaridhika ninavyoishi na wafanyikazi wangu? Allah yuaridhika ninavyoishi na matajiri wangu? Kila kitu, kila mmoja atakuwa katika nidhamu, kwa sababu anachokifanya yuwafanya kwa kumridhisha nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo alqanaa, wewe uamini kile ulichopata ndiko chako, hakuna uwezekano wa kukipata kingine. Na hiko kama utakitafuta ambacho si chako, utakwenda kutafuta cha haramu, lakini ungekipata hiko hiko katika halali yako. Siku moja Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, huyu anayezungumza taqwa Allah, asema alikuwa safarini, akaingia kwenye kijiji mchana, masaa ya asubuhi asubuhi, saa 4 saa 5 mfano, akashukia msikitini, akamwona kijana mmoja ghulam, na maana si kijana wa Kiislamu, katika vijana wa kazi za mkono kutafuta vibarua. Akamuita akamwambia, njoo, hebu nishikie huu farasi wangu. Akaingia msikitini, kafanya haja zake. Alipotoka atafuta farasi haipo, kijana hamuoni. Kuangalia angalia, mara muona farasi kule kando peke yake walisha. Akafuata kenda ile kamba ya farasi ile, Sisi tunaita khatamu, sijui yaitwaje, mnahitaji vijana hawajui, hawa hawajui kupeleka mapikipiki tu. Yule bwana aliiangalia ile imesukwa vizuri, akasema hii nikienda nayo sokoni sikosi dirhamu 2. Mzee alifanya nini? Fala imshikie farasi wake, kamtoa ile kamba, akaenda akaiuza. Ali hawezi tembea bila ile kamba, atatembea na vipi na farasi? Ikabidi aingie sokoni sasa anunue kamba nyingine. Alipofika amuona yule kijana kule, dirham dirham dirham, aiuza, asema dirham. Na Ali bin Abi Talib alipomaliza yuwatoka, akasema huyu kijana amenifanyia wema. Na mafundisho ya dini yetu kwamba anayekufanyia wema fanya nini? Mlipe. Akatoa dirham 2. Alipotoka hayuko, lakini alipofika sokoni yule bwana aiuza ile kamba ile ile, dirham dirham, ataka inunuliwe kwa dirham ngapi? Akamwambia mmoja katika wauzaji pale, hebu mwite yule kijana. Akamwambia lete lete jojo. Akaona yeye kushika hela pale. Alipofika mwenye farasi huyu aliyangojea, hebu sema kweli, kama nawe ungefanyaje? Ingekuwaje hapo? Kama tisaa, si ndio? Kiama kingesimama, Katwa ubao nao naye wapigwa, naye akija upiga. Yaani pale tulipofikia, anayemuona mwenzake wapigwa naye akija haulizi. Ndio nakumbuka katika Ibn al-Jawzi nafikiri kwenye kitabu chake azungumzia mmoja katika salaf saleh, asema alipita akamwona mtu yua gongwa kweli kweli, watu wanampiga, lakini kuna bwana mmoja hodari kuchapa, anapiga vibaya sana yule bwana, kama akahisi labda huyu ndiye aliyefanyiwa makosa, vile anavyopiga na machungu. Akamshika mkono akaja naye kando, akamuuliza, mbona wampiga hivi, amefanya nini? Asema sijui, mimi naona watu wapiga, mimi mpiga fi sabilillah, hajanifanya lolote, fi sabilillah, mimi najitolea tu fi sabilillah. Fi sabilillah, piga mtu shekhe, wewe unakupiga sabilillah, hajanifanya lolote, sijui hawa kama amewakosea, lakini mimi fi sabilillah. Ali ibn Abi Talib akamuona yule kijana amemjia usoni, akamwambia, mwanangu, waziacha dirhamu mbili za halali, wazitafuta dirhamu mbili za haramu. Ina maana riziki yako ni ile ile, njia ya kuitafuta umepewa wewe, wabtaghu min fadlillah, wewe tafuta wewe, lakini tushakuwekea sasa mbinu ya kutafuta. Ukiitafuta kwa haramu utapata ile ile Allah aliyokuandikia, ukiitafuta kwa halali utaipata ile ile Allah aliyokujalia wewe. Makosa yako katika mbinu ya kuitafuta, lakini riziki madhmunun kulla dhaman, Allah ashakudhaminia. Tuko pamoja? Walqanaatu bilqalil, ni katika ucha Mungu kuridhika na kile kichache chako, kwa sababu hungeweza kujiongezea. Wewe uko ndani ya tumbo, malaika wametumwa wakaandika ajali yako, riziki yako, si ndio? Mpaka kifo chako, mpaka kujulikana wewe mwisho wako ni mwema au ni mwisho, ushaandikwa kitambo. Sasa wewe kujitahidi kuwa mwizi mkubwa sio kwamba wewe ni mjanja sana, wewe wajitafutia moto mkubwa, lakini riziki itakayokufikia ni ile ile aliyokupangia nani? Allahu tabaraka wa taala. La nne katika alilosema Ali bin Abi Talib kuhusu takwa akasema, wal istidadu liyaumi arrahil, ucha Mungu, kukamilisha mtu ucha Mungu. Tumesema kuogopa kuvunja mahusiano na nani? Na mlezi wake Allah. Anachokifanya akifanye kutegemea nini? Alwahi, Na la tatu kuridhika na kile kichache alichojaliwa. Na la nne katika ucha Mungu, wal istidadu liyaumi rahil, Ni kuwa wewe wakati wote uko kwenye maandalizi ya siku ya kuondoka. Unajua mimi hivi ninavyofanya yaweza kuwa hili ndilo tendo langu la mwisho. Ukiwa na fikra hiyo hutodumu katika mabaya, au si kweli? Hutodumu. Kuna bwana alikwenda kwa Ibrahimu ibn Adham akamwambia, ya Imam, mimi nina matatizo sana. Matatizo gani? Asema mimi kuna time ninakuwa mtu mzuri sana. Inapatikana kwa wengi. Huyu mmoja aliona ajabu, lakini sisi kwetu waionaje Ramadhani misikiti inakuwaje? Yajaa tena ile tarehe mosi inafurika, si ndio? Kule Malindi kuna mzee mmoja ana maneno ya kutupa. Siku moja Ramadhani tarehe mosi nimeingia msikitini, sehemu ya kuchukua udhu, foleni. Basi yule mzee uko bavuni naye, nikamwambia mzee, mwambie wakupisha sasa. Acha haraka, tarehe 7 8 hawa watatoa nafasi wenyewe hawa. Hapa hata usipate tabu, ni hizi siku mbili tatu za mwanzo, watatoa nafasi wenyewe hawa. Sisi kwetu ni kawaida hilo, lakini huyu nilimpa tabu sana. Akasema mimi nina tatizo kubwa. Tatizo gani? Mimi huja nikaingia kwenye istikama, nikawa mtu mzuri, khamsa salawat, nafanya kheri, lakini mara huwa nimejisahau, nimetoka nje ya mstari. Sasa nipe dawa, nikiingia nisitoke tena. Huyo akumwambia una jini mahaba wala nini, eh? Manake siku hizi ukusema utaambiwa una jini, si ndio? Majini kila aina, eh? Hapana, alimpa dawa waqi, akamwambia dawa yake moja, nifanyeje? Akamwambia wakati ule wewe wataka kutoka kwenye mstari, tuseme kuna maasi wataka kufanya, basi nenda kafanye sehemu ambayo sio ya Mungu, tafuta ardhi nyingine, mahali ambapo si pa Allah, hapamiliki Allah. Sasa walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, wapi ambapo si pa Allah? Akaambia basi wewe huoni haya kwenda kumharibia mtu kwenye sehemu yake, hivi ukaribishwe kama mgeni na njaa, twende nyumbani bwana, uwekewe msosi wako upige, ukimaliza uchukue sahani, wewe utaonekana nani wewe? Eh? Kichaa, si ndio? Chizi, eh? Mwehu, eh? Majina yote utapewa. Yaani umesaidiwa, alafu baada ya kusaidiwa umeanza sasa. Na wewe jiletee fikra hii kwamba hii riziki unakula ni ya nani? Na ya Allah. Sehemu unaoishi ni ya nani? Kipando unachopanda cha nani? Maisha yote ni ya Allah. Basi kama vile ukiingia nyumba ya watu, hata kama huna adabu unakuwa mtiifu. Jaribu na kwenye hii ardhi, jua ya mwenyewe, sio yako. Tuko pamoja? Dozi ya pili amwambia, wewe kama wataka kumwasi Allah, jiweke tayari, lao atakuja malakul maut, amwambia subiri mmalize bwana, hebu ngojea bwana dakika 5 bwana, malize shughuli zako. Sema malakul maut atanisubiria mimi huyo? Hawezi. Akamwambia basi huogopi wewe ufanye umwasi Allah, mara malakul maut amekujia katika masi, utafanyaje? Na kweli alipozitumia fikra hizi aliondoka, aliingia kwenye mstari. Unapomweka Allah mbele, lazima shetani atakwenda mbali. Lakini tatizo kubwa tunajisahau kwa kumsahau nani? Allah. Ndio akasema wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Msiwe kama wale ambao wanamsahau Allah. Wakimsahau Allah watajisahau nafsi zao. Utajisahau nafsi yako wewe ni Muislamu.
Utajisahau wewe ni kijana wa nani, utajisahau wewe unafanya nini, kwa sababu mwisho utakuwa jitu fasi, jitu ovu, kwa sababu ya kumsahau nani? Allah. Lazima ukitaka kuwa mcha Mungu, al-istidadu liyaumi rahim, ufanye maandalizi wakati wote, ujiandae. Mimi wakati wote naweza kuondoka. Safari iliyoko mbele yetu haifanani na safari nyingine. Safari nyingine zetu zote zina maandalizi ya kujua naondoka tarehe ngapi, saa ngapi, narudi lini, lakini safari hii haina kuondoka, hujui utaondoka lini. Kwa hivyo maandalizi lazima yawe wakati wote, si ndio? Lazima uwe na maandalizi ya wakati wote, kwa sababu huna habari ya safari hii, hujui ni wakati gani. Kama vile Allah tabarak wa taala alivyosema, wajaat sakaratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Licha kwamba huijui, hata ukaijua haitakusaidia. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu, kiasi unavyoyakimbia ndio unakutana nayo. Safari hii wewe kila unavyoikimbia ndivyo utakavyokutana nayo, haikimbiliki. Sasa vipi usijiandae? Huijui time yake, haikimbiliki. Kwa nini usifanye maandalizi kabla? Huko unapokwenda ni tofauti. Matatizo ya duniani unaweza kuyatatua. Leo umeishi siku mzima, hali siku imekukataa, hujaweza kupata riziki, waweza kumwita mwenzako pembeni ukaongea naye, bwana, hali ngumu nyumbani. Na kweli kama muumini anayekujua, mtu mtafutaji, ni kawaida atakusaidia. Ukifika nyumbani mambo yashakuwa mazuri, au sio? Hata tatizo liwe kubwa, nyumba inawaka moto, ukiita majirani vizima moto, moto utazima, linachomeka inaungua, utazimiwa. Lakini ulikute kaburi sasa lina moto kwenye kaburi, nani atakuzimia? Kaburi ya kubana, nani atakufungulia? Sasa hii ni safari inahitaji maandalizi, kwa sababu ni safari ya mabadiliko makubwa. Nimetoka sehemu nzuri na baridi mzuri, lakini kwa kuwa nyumba ninaolala sio ile ya kawaida, silali vizuri kama kule nyumbani, au si kweli? Ukibadilisha, nenda pelekwa 5 star hotel, lakini madamu sio kitanda chako kile, usingizi hauji vizuri kwa sababu umebadilisha, si ndio? Sasa kitanda kwa kitanda mambo yanakuwa sio. Je, kitanda kwa shimo, utakapotoka kitandani ukawekwe kwenye mwanandani, ni mambo mazito, si mazito? Na mambo haya ndiyo yanataka maandalizi jamani, haya ndiyo yanataka kuandaliwa vizuri. Mwili huu ambao unakaa kwenye viti, unalala kwenye vitanda, unasema ukiuachia, usipofanyia maandalizi mazuri unaweza kuharibika. Piga mazoezi asubuhi, una jog sijui kilomita 2, nini nasema fitness, eh? Sasa jiulize, ndiyo sawa, tengeneza mwili, watengenezee wadudu huko, eh? Lakini jiulize swali, umetengeneza kaburi yako kwa sala yako? Vipi waweza kutembea kilomita 2, huwezi kutembea mita 200 kwenda msikitini? Huu mwili ni roho, ikiondoka roho, huo mwili hakuna anautaka. Mkeo atasema hebu aambiwe kwamba sisi tunaona mlikuwa mapendana sana bwana, basi tutamzika hapa, tuwaziki pamoja, wewe uko hai, lakini kwenye rumu yenu tutamzika hapa rumuni, ili kila mara ulione kaburi. Atakubali? Sasa jamaa mtaka kunipa wazimu sasa, kichawi. Kwa sababu roho haipo tena, mwili hauna thamani tena. Ni dharura tufanye maandalizi kwa safari hii.
Kwa sababu matau dunia qalil, hizi starehe za dunia ni chache sana. Allahu tabarak wa taala akatukumbusha hivyo kwamba sisi tuwe waangalifu kwa dunia hii, kwa sababu hii dunia starehe zake ni za kudanganya. Linalotakikana ni sisi tuwe tutakuwa tukimwogopa Allah tabarak wa taala. Ndio akasema hii yote tafasiri, wal akhiratu khairun liman ittaqa, akhira ni bora kwa wale watakaomwogopa Allah tabarak wa taala. Wala tudhlamuna fatila, wala hatodhulumiwa mtu chochote. Kiasi utakapokuona kwamba una haki ndogo, haitodhulumika siku ya Kiyama, utapewa kile ulichokifanya. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kile ulichokifanya ndicho utakacholipwa. Linalotakikana katika maisha yetu, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, tuitike mwito wa Allah. Na mwito wa Allah na mtume hauna tabu. Kila tunaloamrishwa na Allah na mtume tuna uwezo nalo kulifanya na lina kheri kwetu, bali lima yuhyikum, ndio uhai wa kudumu uko katika yale tulioamrishwa na Allah tabarak wa taala. Allah atujalie ni wale ambao watakuwa watiifu mbele yake. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.